Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu, hichi ni kipindi cha tafsiri za ndoto nikiwa na Sheikh Abu Jadawi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anakupa tafsiri ya ile ndoto yako ambayo umeweza kuiota. Kama unahitaji kupata haya na mengine mengi, basi kama haujasubscribe fanya kusubscribe hapo chini, na baada ya hapo uta comment ndoto ambayo inakusumbua, unaiota mara kwa mara na inakusumbua na haujui tafsiri yake. Niko naye humu ndani Sheikh Abu Jadawi. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kumekuwa kuna malalamiko ya watu wengi sana na message ni nyingi sana zinatumwa kuhusiana na ndoto ambazo wanaota. Na ndoto ambayo inaotwa sana sana ni ndoto mtu anasema anaota anakimbizwa, wengine anasema anakimbizwa na mnyama, anakimbizwa na mtu, yani zile ndoto za kukimbia kimbia. Pengine tafsiri yake ni nini?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina almustafa sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuota unakimbia, jambo hili limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna kuota unakimbizwa na kuna kuota unakimbia wewe mwenyewe. Kuota unakimbizwa, unaweza ukaota unakimbizwa na binadamu anaitisha au binadamu wa kawaida, lakini pia unaweza ukaota unakimbizwa na mnyama, mnyama anayefugwa au mnyama wa porini. Ndoto zote hizi huwa zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Lakini unaweza ukaota unakimbia ukiharakia jambo lako wewe mwenyewe ili upate kulifanya kwa uharaka zaidi. Pia ndoto hii ina tafsiri yake. Kwa mfano, anayeota anakimbizwa na binadamu na ikawa anamuogopa yule mwanadamu anayemkimbiza, moja kwa moja ndoto hii inaingia katika zile al-ahlamul muzija, ndoto zinazotisha. Na ndoto yoyote ya kukimbizwa kama inakutisha hiyo ndoto, huo ni uadui wa kibinadamu au uadui wa kijini unaokuijia kwa spidi. Na ikitokea yule anayekukimbiza kakukamata, ina maana adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia uadui, ima katika mlango wako wa afya au mlango wako wa mali au mlango wako wa biashara. Lakini pia unaweza ukaota unakimbizwa na mnyama mkali, mfano simba au mbwa. Pia ndoto hii inaingia moja kwa moja katika zile al-ahlamu al-mufuzia au al-ahlamu al-muzija, ndoto zinazotisha. Kwa mnyama wa porini uadui unakuwa ni mkubwa zaidi na ni mkali zaidi kuliko kukimbizwa na binadamu mwenzio. Mnyama anaweza akakukimbiza kwa spidi kali na wewe ukawa unakimbia kwa spidi kali, lakini wakati mwingine unaishiwa nguvu, wakati mwingine unaanguka. Hii ni dalili kwamba adui yako anakaribia kufanikiwa kukuingizia sumu za kichawi, ima katika mlango wako wa afya au mlango wako wa mali au mlango wako wa biashara au mlango wako wa ndoa na mambo mengine yanayofanana na haya. Tunarudi sasa, unaota unakimbia wewe mwenyewe kutaka kufanya jambo kadhaa ambalo huenda lina maslahi na wewe katika maisha yako. Na hapa sasa tunamrudia mwanawazuoni mkubwa mfasiri wa ndoto An-Nablisiyu. Yeye anasema huwa fil manami arrujuu ila Allah ta'ala. Ukiota unakimbia, hakuna anayekukimbiza, unakimbia tu ili uweze kufanya jambo lako mwenyewe ambalo lina maslahi katika maisha yako, ni dalili ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kurejea kwa Mwenyezi Mungu kumegawanyika katika sehemu mbili. Kuna kurejea kwa kutubia, lakini kuna kurejea kwa Allah kwa umauti, kwa kufa. Sasa inategemea ndoto umeiota katika mazingira gani. Na ndoto hii inatafsiriwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fafirru ila Allahi inni lakum minhu nadhirun mubin. Nabiyullahi Nuhu, kama sikukosea, alipowaambia jamaa zake, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, hakika mimi kwenu nyinyi ni mwonyaji niliye dhahiri.
Kwa hiyo ukiota unakimbia bila kukimbizwa, ina maana ni kurejea kwako kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kutubia au kurejea kwa Allah kwa umauti. Inategemea umeiota katika mazingira yapi. Lakini An-Nablisi wanasema walfiraru, wakati mwingine kukimbia hata kama unakimbizwa, wilayatun wa amnu, ni dalili ya kupata utawala na ni dalili ya kupata amani. Na hapa wanarejea kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam, alipokimbizwa na Firauni. Alisalimika na Firauni, lakini baada ya hapo akapata nini? Akapata utawala. Kwa hiyo ukiona unakimbizwa wakati mwingine, tegemea tu unaota unakimbizwa kwenye mazingira gani. Inawezekana ni dalili ya kupata utawala kama unagombea nafasi yoyote. Lakini wakati mwingine yawezekana ni unasalimika dhidi ya uadui ambao maadui zako wamepanga kukufanyia. Lakini tunaambiwa maraa annahu yafirru min aduwihi wa yakhafuhu, yoyote atakayeota anamkimbia adui yake huku akimuogopa na akamwacha yule adui, amina minhu, tafsiri yake atasalimika kutokana na uadui. Unakimbizwa ukamwacha yule adui anayekukimbiza, awe ni binadamu au awe ni mnyama, hii ni dalili ya kwamba wewe utapata salama kutokana na adui yako. Lakini tunaambiwa wa in raa alfiraru alimu, ikiwa mwana wa chuoni au mtu msomi amelala akaota anakimbia yeye mwenyewe, nala alqadha, ndoto hii inabashiri atapata utawala. Lianna Musa hakama baada firarihi, kwa sababu Musa alayhi salam alipewa majukumu ya kuwahukumu watu baada ya kuwa amemkimbia Firauni alayhi allana. Lakini vile vile tunaambiwa waman raa annahu yafirru, na yoyote atakayeota anakimbia, lakini katika kule kukimbia kwake kuna kitu kinamkimbiza, awe ni binadamu au mnyama, wayakhafu, na akawa anaingiwa na hofu, fa innahu yamutu, hakika ndoto hiyo inabashiri mtu huyo atakufa, kwa sababu kila mmoja anakihofia kifo. Kwa hiyo ukiona kuna kitu kinakukimbiza kwa spidi kali na wewe unaingiwa na uoga, basi ni dalili ya umauti, kama ambavyo tulivyofasiri huko, ni dalili ya adui yako kufanikiwa kukuingizia sumu za kichawi. Lakini wakati mwingine inawezekana ikawa ni dalili ya nini? Ya umauti. Inategemea tu ndoto hii umeiota katika mazingira gani. Na ndoto hii inatafsiriwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qul lan yanfa'akumul firar in farartum minal maut, sema ya Muhammad, kuwaambia wale umati wako, hakutokufaini kitu kule kukimbia ikiwa nyinyi mnakimbia kifo. Kwa kama ni simba anakukimbiza, hakuna kitakachokufanya wewe ukimbie, unaogopa yule simba akikupata atakuua, si ndivyo? Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Muhammad, Mtume Muhammad, waambie umati wako, lan yanfa'akumul firaru, hakutokunufaisheni kitu huko kukimbia, in farartum minal maut, ikiwa nyinyi mnakimbia kifo. Kwa hiyo simba akikukamata ni kifo tu. Kwa hiyo ukiota unakimbizwa na kitu chenye hatari, basi jua kwamba na wewe unakimbia, basi kadidana ajaluka, muda wako wa kuishi hapa duniani umekaribia kumalizika. Taban.
Bwana, tafsiri ya ndoto hizo ama ndoto hiyo ndo hii hapo ambayo Sheikh Abu Jadawi ameweza kuitoa kwa usahihi kabisa. Kama kuna ndoto inakutatiza na unahitaji tafsiri yake, unaweza ukacomment hapo chini, alafu muda mwingine tutarudi hapa kwa ajili ya kuja kutafsiri hiyo ndoto yako. Naitwa Farida Saif, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.